Tuseme tunatambua mpo, lakini tunajaribu kuangalia mpo mpoje hapa. Tunatambua watoto wapo wanasoma na halmashauri wamewapa na pesa, mmejenga shule. Tumeona pia makazi yenu huko bado ni kama makambi makambi hivi. Nafikiri kwa sababu ya wasiwasi wa mtatoka mtakaa. Sasa tumeona tuje leo na timu yote hii tuje tushughulike na haya matatizo. Sasa tuliporuhusu wananchi waulize maswali, wengi kwa kweli wametupongeza tu kuja, hawakuuliza maswali, na wengi wamerudia yale aliyosema mwenyekiti. Na yale aliyosema mwenyekiti kwa uchungu kabisa ameanza kuyasema siku nyingi. Mbunge wenu ameyasema siku nyingi. Sasa taratibu za kufikia kwenye suluhu ya milele ndo zinataka wataalamu waje waone, na ndio maana leo tumekuja nao. Nyie mnafahamu kwamba hiki ni kitongoji kilichozaliwa kutoka wapi? Na Nampalahala wakati inaanzishwa kama kijiji ilikuwa na mipaka. Yaani kijiji chochote kikianzishwa kinapewa mipaka. Ile mipaka inasema nyinyi mtatumia hapa mpaka hapa ni eneo la Nampalahala. Lakini ndani ya Nampalahala kuna eneo la misitu. Kwa ukitaka kujipanua kutoka Nampalahala kwenda sehemu nyingine kwenye msitu, lazima uwe ndani ya ile usajili wa kijiji cha Nampalahala. Amesema hapa mheshimiwa diwani kwamba nyie hapa mna GN. Sasa unajua GN nyinyi ni lugha ngumu mno kuielewa. GN huwa kuna tangazo la serikali linatolewa ili kutambulisha eneo fulani kwamba matumizi yake ni haya. Kwa hiyo eneo hili GN yake ni ya mwaka 59 kabla ya uhuru. Sasa hiyo GN ili uweke GN nyingine ya kuanzisha kitongoji ndani ya GN, lazima ile GN ya mwanzo ifanywe marekebisho. Aidha ifutwe na irekebishwe au ifutwe kabisa ili kuleta vijiji vipya kama alivyosema mwenyekiti. Sasa kwa nini mmeendelea kuishi na wasiwasi? Ni kwa sababu hayo maombi yalifanyika. Najua maombi yalifanyika, lakini utaratibu wa kufuta GN nyingine ili GN nyingine haujawahi kufanyika. Ndio maana TFS wanaendelea kuamini eneo ni la kwao kwa mujibu wa sheria. Na mwenyekiti amejaribu kusema, anasema unajua zamani tulikuwa Shinyanga, Shinyanga tukaenda Kagera, Kagera sasa tuko Geita. Hiyo ni mipaka ya kiutawala tu. Yaani unaweza kukuta poli moja liko Tabora, liko Singida, liko Katavi, liko Kigoma, liko Kagera, liko Geita. Poli hili. Lakini humo ndani kuna mipaka ya kiutawala tu. Lakini bado lile poli lina GN yake. Ambayo hiyo GN kuibadilisha ni mpaka waziri huyo huyo aliyetangaza kusaini aibadilishe. Sasa hilo halijawahi kufanyika. Ndio maana nyinyi mmeendelea kuonekana hapa kama wavamizi. Maombi sawa yalikuja, nini sawa, na mwenyekiti amesema vizuri.